Nilipofika hapo nimekuta kweli nyumba inaungua kwa moto mkubwa sana. Na wakati huo watu wa fire, kwa sababu tuliwapa taarifa, walifika pamoja kwamba walichelewa, lakini walifanya jitihada kubwa sana kuhakikisha kwamba wanazima moto mkubwa ulikuwepo kwenye. Baada ya kumuuliza kijana ambaye amenusurika kwenye hiyo nyumba wakati moto unaunguza, huyo kijana nilipomuuliza akasema ilipofika saa 1:30 umeme ulikata usiku wa tarehe 4, lakini baada ya muda kama nusu saa ukarudi ukakata tena. Baada ya hapo ndo shoti ikatokea. Ndani ya hiyo nyumba walikuwepo wavulana watatu, mmoja mwenye umri wa miaka 4, mwingine miaka 7 na huyo mkubwa miaka 12. Amesema baada ya shoti kutokea, watoto wadogo zake wawili walikuwa wamelala ndani kwenye chumba cha wazazi wao, kwa sababu wazazi walikuwa hawapo. Baada ya hapo, yeye baada ya kuona moto sasa ni mkubwa, akaenda kumvuta mdogo wake mmoja ili aweze kumnusuru. Lakini alipofika kwenye mlango wa mbele mkubwa, alishindwa kutoka kwa sababu moto ulikuwa ni mkubwa mno, ikabidi yule mdogo arudi tena wapi? Chumbani kwa mwenzake. Baada ya hapo kuna wananchi walifika wakavunja mlango, wakamtoa yule kijana mwenye umri wa miaka 12. Baada ya kumtoa sasa, lakini alionekana maeneo ya tumbo kuna aliungua kiasi fulani. Mama mzazi alikuwa admitted, alilazwa hospitali ya Muhimbili miezi miwili. Hata hivyo kwenye hilo tukio ndo alikuwa anatoka Muhimbili amerudi akija nyumbani. Kwa bahati mbaya sana, wakati mume anaenda kumuona mkewe maeneo ya Kichangani, ili baada ya muda ili waje wapi? Nyumbani kwao hapa kwenye tukio. Mama baba, yani mume alipomfuata kule, alipomkuta baada ya kusalimiana, haikuchukua muda mrefu simu za wananchi wanapigiwa kwamba nyumba yenu inafanyaje? Inaungua. Lakini na wao walikuja, na kwa sababu mama ni mgonjwa kwa muda mrefu na baba, kwa hiyo walipata shock, kwa maana ile hali ya kuona kwamba watoto wao wamefanyaje? Wamekufa. Kwa hiyo na wao pia tuliwakimbiza hospitali. Baada ya kufika hospitali, madaktari wamemfanyia counseling, ushauri na saa, na baadaye hali yake ikawa nzuri. Vivyo hivyo hata mume wake naye pia, kwa sababu kipindi alisha nguvu, na hatimaye madaktari wakajitahidi kumfanyia counseling na ushauri, lakini yeye hakuweza kupata tiba.
Natoa pole pia kwa wananchi wote wa Lukobe. Tukio hili limetokea ni kubwa mno, si Lukobe tu, lakini kwa manispaa ya Morogoro. Nataka niseme ni jambo la Mwenyezi Mungu ameshalipanga kwa jambo hili litokee, lakini sisi kama wanadamu vile vile tujifunze kilichotokea. Tunajifunza vipi? Kama mbunge wa jimbo, hili tukio lishatokea, ni la pili nasikia kwa kata ya Lukobe kwa muda wa siku mbili. Lakini sasa kama nikiwa mbunge nitaendelea kuwasemea wananchi wangu. Sasa kuna haja ya huduma hii kuwepo karibu na Lukobe, kata zote ishike Lukobe, Kihonda na Mkundi. Hii huduma iwepo karibu sasa hapa badala ya kuwa mjini peke yake. Maana hii huduma ikiwa mbali, tukio linapotokea tunaweza tukaliokoa, lakini kwa sababu huduma iko mbali, hali inatokea sio ile tunaitarajia. Lakini nitaishauri serikali kwa nguvu zote hii huduma iwe karibu na wananchi.
Yuboxtv.